Mungu akawa ananiambia waulize mwanzo nilipowaita kama nimewaitia na hivyo vitu.
God was telling the man of God, ask them when I was calling them, did I call them with those things?
Nilipowaita walikuwa wanyenyekevu sana.
When I appointed them, they were very humble.
Wananisikiliza kwa kila jambo.
They listened to me about everything.
Walipoanza kufika kujulikana
When they got to the level of being known,
na wanapoanza kuona mafanikio,
when they start seeing the profit,
wakageuka wanisikilizi tena.
they turn and they don't listen to me.
Huko ni kulogwa.
That is to be witched.
Katengeneze ili urudi kwenye njia.
Go repent for you may go back to the right way.
Na wewe uliologwa, leo ni siku yako ya kufunguliwa.
And to you that you be witched, today is your day to be delivered.
Sema amina.
Say amen.
Wanaweza wakaita majina wanaotaka. Siku hizi nasikia wanaita vifaa vya imani.
They can give it all type of names.
Unakuja na panga, unakuja na kile, unakuja unasema vifaa vya imani.
Nowadays they call it the weapons of faith.
Sasa ukisema vifaa vya imani, maana yake imani ndio imezaa hivyo vitu.
When you call them the weapon of faith, that means it's a faith
Huo ni uongo wa mchana bwana.
that is not true. That is a lie.
Vifaa vya imani ni Roho Mtakatifu kukuongoza.
The weapon of faith is the Holy Spirit to lead you.
Na Mungu akikuongoza atakuongoza kwa neno lake. Ukifanya vita, malaika wake wanashuka wenye panga za kiroho kupigana na maadui wa kiroho, alafu wewe unabaki kuwa salama.
And when God leads you, He's going to lead you by His words. And when you're fighting, the Holy Spirit is going to come and you're going to do the battle and remain safely.